Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu: Kanisa Katoliki Australia la kemea agizo la kutaka mapadri wafichue yanayosemwa na watu wakati wa kuungama. Ibada ya wafu ya mwanamuziki maarufu wa mitindo ya soul Aretha Franklin imefanyika leo, atazikwa katika mazishi ambayo siyo ya umma. Tanzania njia panda, kuna wanaofurahia mradi wa kujenga mitambo mikubwa ya kupata umeme kwa kutumia maji ya mbuga ya Selous, lakini wanaharakati wanasema mazingira yataharibiwa.
Hii inakinzana sasa na sheria ya wanyamapori ambayo hairuhusu shughuli kama hizo kufanyika katika mbuga katika hifadhi, katika mbuga za taifa.
Na katika habari za michezo usiku huu, Mourinho kupona. Baada ya kuanza msimu vibaya, Jose Mourinho ana mtihani mgumu siku ya Jumapili wakati United wakikutana na Burnley.
Naam, hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, maoni, michezo na vile vile uchambuzi. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Australia limekataa pendekezo la kutoa taarifa kwa polisi kuhusu waumini wanaoungama kwao juu ya matukio ya ubakaji watoto. Pendekezo hilo limetolewa na tume iliyokuwa ikichunguza kukithiri matukio hayo, ambapo wanadai wengi wanakwepa kufunguliwa mashtaka kwa kutubia kanisani. Maaskofu hao wanasema kuwa muhimu zaidi kwao ni kuheshimu kiapo chao na vile vile kulinda hadhi ya kanisa. Aisha Yahya ana taarifa zaidi.
Wingu zito limetanda juu ya kanisa Katoliki kwa muda sasa. Kanisa la Roma Katoliki linatazamwa kuwa mojawapo ya madhehebu ya kale ya Kikristo, lakini kwa miaka mingi limegubikwa na shutuma zilizolimulika. Viongozi wa kanisa hili wameshutumiwa kukosa kuchukua hatua mwafaka dhidi ya maaskofu na makasisi walioshutumiwa kuwalawiti watoto. Baadhi ya watuhumiwa wamefunguliwa mashtaka, lakini wengi wanaamini wahalifu zaidi wamefichwa au kuhamishwa miji mingine ili kuepuka kufunguliwa mashtaka. Sasa tume iliyokuwa inachunguza visa hivi nchini Australia imependekeza kuwa makasisi wanaopokea maungamo ya waumini wanafaa kuripoti kwa polisi visa vya ubakaji wa watoto, lakini makasisi wamesema katu hilo halitafanyika.
If I'm a confessor and someone comes to me anonymously and confesses
Nikiwa mimi nasikiza maungamo kisha mtu aje kwangu kuniambia namna alivyombaka mtoto bila kumtambua mwathiriwa, nini kingine naweza kufanya? Wengine watasema nenda kwa polisi, lakini nimwambie polisi kuwa mtu amekuja ambaye sijamtambua hata jina lake, kanieleza kuwa amemnajisi mtoto ambaye pia hajatambuliwa. Hapo itawasaidia vipi? Ndilo swali langu.
of whom I don't know either, where does that leave us? That's my question about the practicability.
Kwa kauli moja, makasisi wanadai kwa kufichua siri za waumini wao hakutasaidia kuwaweka watoto salama, bali kunavunja heshima ya sakramenti na imani ya wafuasi wao. Mwishoni mwa wiki, kiongozi wa kanisa hilo Papa Francis aliyekuwa akizuru Jamhuri ya Ireland alikariri msimamo wao kuwa kanisa limewakosea wengi na kuwataka radhi waumini. Maaskofu hao nchini Australia wameahidi kuwa uovu huo wa ubakaji wa watoto hauwezi kurejewa tena. Ni kanisa la kale, lakini pia visa vinavyojitokeza ni vya zamani vinavyoliandama. Kwa vyovyote vile, kanisa litaendelea kumulikwa huku wao wakipambana kurejesha hadhi ya madhehebu ambayo katika miaka ya hivi karibuni yamekuwa akipoteza waumini wake. Aisha Yahya, BBC.
Na kuzungumzia zaidi juu ya uamuzi wa kanisa Katoliki ni Charles Odira ambaye ni padri na vile vile mhadhiri katika chuo kikuu cha Tangaza nchini Kenya. Karibu Charles.
Asante.
Tuanze tu haraka haraka, inawezekana padri kufichua siri za waumini wake?
Hapana, kwa sababu kisheria ya kanisa haiwezekani, kwa sababu ni siri ya kitubio, ni siri ya mtu na ni jambo la kiroho, hatuwezi kufichua.
Na kwa mfano kama mtu amefanya makosa makubwa sana ambapo hata wewe mwenyewe unaona kweli haya makosa ni makubwa sana, unaweza kufichua?
Hapana, hata kama mtu ameua mama yangu akuja niambie kwa kitubio ati ameua mamangu, siwezi kumpeleka kotini kwa sababu amefanya, kwa sababu kikanisa hiyo ni hatia na huwezi kufanya hatia ama kuvunja sheria ili kwa kuripoti ingine kwa mahakama, kwa sababu mtu akija kwa confession, kwa kitubio, anakuja kwa sababu anaomba huruma ya Mungu, na mwenye kuomba huruma ya Mungu huwezi kumpeleka tena mahakamani kama kufichua chenye amekuambia kwa siri. Hiyo inakuwa pia ni hatia ingine hata kali zaidi.
Na mmewahi kujikuta katika sehemu ambapo labda polisi wanataka mtoe mambo hayo na mkakwaruzana na polisi?
Hapa Kenya la, hatujawahi kupata jambo kama hilo, na ninaomba isifanyike kwa sababu haiwezekani. Yeah.
Kando na kitubio, manake tumeelezwa kwamba wakati mnatoa ushauri, mnasikiliza watu wakiungama, mnawapa mawaidha na kuambia ibada zipi watafata. Je, mnakuwa na fursa pia ya kutoa ushauri, kuambia labda waende wakatafute ushauri na saa pahali pengine?
Mtu akija huku unajua ni kama counseling, ni kama mtu amejileta ako na burden hiyo ya dhambi zake na anataka akitoka huko awe ni kama ako light. Sasa kama padri unamwambia pengine akipenda anaweza kujipeleka baadaye, lakini kivyake. Lakini sisi wenyewe kama tuseme kama padri hatuwezi kumwambia ati ajipeleke ama tunaweza kutoa siri zake. Siri zake za kitubio zinabaki hapo, na hata mimi kama padri hata siwezi kukumbuka za zingine kwa sababu ni siri zake na kati yake na Mungu wake.
Naam, asante sana Charles Odera kwa mazungumzo hayo. Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wakili wa mkosoaji mkubwa wa serikali ya Uganda, mwimbaji ambaye sasa ni mbunge Bobi Wine, anajaribu kuishawishi mamlaka ya nchi hiyo imwachie mteja wake kutoka hospitali ili aweze kusafiri. Mwanasiasa huyo wa upinzani amefungiwa katika chumba cha hospitali baada ya polisi kumzuia kusafiri kwenda nje ya nchi ili apate matibabu. Kwa mara ya kwanza kabisa, mahakama moja nchini Afrika Kusini imeamua kwamba serikali ina miaka 2 kuheshimu katiba kwa kubadilisha sheria ili kutambua ndoa za Kiislamu zinazofungwa kwa misingi ya dini hiyo. Kesi iliyosikizwa katika mahakama kuu ya Western Cape imewasilishwa na taasisi ya sheria za wanawake ikidai kwamba kumekuwa na ukiukaji wa haki ya katiba. Wajumbe wa Congress nchini Marekani wamekusanyika kumwomboleza seneta wa chama cha Republican John McCain. Viongozi wa Republican na wale wa Democrat waliweka mashada ya maua katika jengo la mviringo palipolazwa mwili wake ili upewe heshima za mwisho. Wengi wamemsifu kwa ushupavu wake vile vile katika siasa na uzalendo. Na taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kwamba mwanasiasa huyo wa upinzani Uganda Bobi Wine ameachiliwa huru. Naam, na tuangalie taarifa nyingine ambayo inaongoza katika vichwa vya habari kwa wakati huu. Ibada ya wafu ya mwimbaji Aretha Franklin aliyejulikana kama malkia wa muziki wa soul imefanyika mjini Detroit. Maelfu ya waombolezaji wamekusanyika katika kanisa moja mjini humo kwa saa 6 huku mahubiri hatari, sala za rambirambi na kumbukumbu zikitolewa na marafiki kuhusu maisha ya malkia wa soul. Alifariki dunia kutokana na ugonjwa wa saratani akiwa na umri wa miaka 76. Na sasa tunaungana na Ben Godfrey ambaye ni mkazi wa Detroit ili kutuelezea hali ilivyokuwa mjini humo wiki yote hii ya maombolezo. Hali vipi huko sasa hivi?
Hali ibada inaendelea ya kumwaga Aretha Franklin katika kanisa la Greater Grace hapa. Ni ibada ambayo inachukua karibu masaa 5 sasa. Imeanza saa 4 asubuhi na sasa huku inaenda saa 8 ya mchana. Bado watu wanatoa maombolezo, wanasema maneno ya kumbukumbu, na baadaye utaanza msafara wa kumpeleka katika nyumba yake ya makazi ya milele.
Najua ni watu wengi sana wamehudhuria, watu mashuhuri tunaofahamu na hatuwezi kuwataja wote. Labda kwa kifupi tu ni kina nani umewaona hapo?
Maarufu?
Hapa kwa kweli wamekuja watu wengi wengi kweli kweli. Kati ya watu mashuhuri wako wanamuziki mbalimbali akiwepo Ariana Grande amekuja hapa, wanamuziki wengine wako waimbaji wa nyimbo za Injili kama kina Clark Sisters wako hapa na wanasiasa wamekuja pia wanasiasa wengine kama kina Al Sharpton wako hapa wote. Hata Rais Bill Clinton alikuwa hapa kutoa maombolezo yake.
Na labda wakazi wa Detroit wamesema chochote cha kufanya kama kumbukumbu ama heshima kwa bibi huyu?
Kuna mambo mengi tayari yamepangwa, lakini kubwa ambalo limewafurahisha watu ni kwamba kuna eneo moja la bustani hapa mjini kwa muda mrefu, kwa miaka 40, inaitwa Shene Park, ambapo ni watu wanafanyia matamasha mbalimbali. Jiji limeamua kubadilisha eneo hilo na kulipa jina la Aretha Franklin, ikiwepo pia kubadili mtaa mwingine katikati ya jiji kuupa jina hilo kama heshima ya malkia huyu wa muziki wa soul.
Wewe binafsi unamkumbuka vipi?
Kwa kweli mimi kama wengine, Aretha Franklin amebeba Detroit. Ni miongoni mwa watu mashuhuri au ma celebrity ambaye yeye hakuondoka Detroit. Wenzie wengi ambao wamepitia katika Motown waliondoka, lakini yeye hadi siku ya mwisho amebakia hapa.
Asante sana kwa uchambuzi huo. Naam, hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Australia limekataa kabisa pendekezo la kutoa taarifa za polisi kwa polisi za waumini wanaoungama kwao juu ya vitendo vya ubakaji wa watoto. Maelfu ya waombolezaji wamekusanyika katika kanisa moja mjini Detroit nchini Marekani kuhudhuria ibada ya mazishi ya aliyekuwa mwanamuziki wa mitindo ya soul Aretha Franklin. Tanzania ina mipango ya kujenga mitambo mikubwa kabisa ya kupata umeme kwa kutumia maji katika mbuga ya hifadhi ya wanyama ya pori huko Selous. Hii ni kati ya mbuga kubwa zaidi ya wanyama wa pori barani Afrika, jambo ambalo limezua wasiwasi kuhusiana na uwezekano wa uharibifu mkubwa kabisa wa mazingira. Sammy Awami anaarifu zaidi kutoka Dar es Salaam.
Mbuga ya Selous, moja ya tunu adhimu kabisa za uhifadhi barani Afrika. Lakini siku si nyingi, mradi mkubwa wa ufuaji umeme utajengwa hapa mbugani. Mradi wa kufua umeme wa bonde la mto Rufiji umekuwa kwenye mipango ya nchi kwa miongo mingi kama nguzo muhimu ya chanzo cha nishati ya umeme nchini. Hapa ndipo bwawa litakapojengwa. Urefu wa bonde hili ni kilomita 8, lakini kina cha bwawa lenyewe litakuwa ni mita 130. Serikali inaamini kwamba mradi huu utakuwa ni suluhisho la mahitaji ya umeme nchini. Na sasa serikali imedhamiria kuukamilisha.
Stiegler's Gorge ni dream ya baba wa taifa tangu mwaka 75 na ita produce megawatts 2100.
Kwa sasa Tanzania inazalisha umeme wa megawatts 1500 tu, ambapo mradi huu utakapokamilika utaongeza umeme hadi kufikia takriban megawatts 4000. Ni hatua ambayo wenye viwanda wengi wanaisubiria kwa hamu.
Stiegler's Gorge naona ni mradi ambao kimsingi utaleta mapinduzi ya viwanda kwa taifa, sababu unavyozungumzia maendeleo ya viwanda na maendeleo ya taifa, maana unazungumzia umeme. Bila umeme hakuna maendeleo ya viwanda, hakuna maendeleo ya taifa.
Lakini wana mazingira wana wasiwasi kuhusiana na athari za mradi huu katika mazingira.
Katika eneo hili mradi utafanya kwamba ile sehemu ambako maji yalikuwa yanapita kwa utaratibu wake yanaenda sehemu nyingine. Sasa ya maji yatajengewa kingo na kuweza kuzuia ili kutengeneza bwawa kwa lengo la kufanya nini? Kupata nguvu za umeme, ambacho ni kitu kizuri. Lakini swala ni kwamba hii inakinzana sasa na sheria ya wanyamapori ambayo hairuhusu Shughuli kama hizo kufanyika katika hifadhi, katika mbuga za taifa.
Wanamazingira wanatahadharisha pia kwamba bwawa hili linaweza kusababisha madhara mengine ya kiekolojia na hata kuathiri mamia ya maelfu ya wananchi wanaotegemea mto Rufiji kwa shughuli zao mbalimbali za kiuchumi. Serikali imekuwa ikishauriwa kuzingatia vyanzo vingine vya kuzalisha umeme, lakini kwa shughuli hizi za awali za ujenzi wa mradi ambazo tayari zimekwisha anza, ni wazi kwamba serikali haina mpango wa kurudi nyuma katika kukamilisha mradi huu. Sammy Awami, BBC, ndani ya mbuga ya Selous.
Na wavuvi kutoka pwani ya Kenya huko mjini Mombasa wamebuni mbinu mpya kabisa ya kulinda mawasiliano yao katika Bahari Hindi. Wameanza kutumia mipira ya kondomu ili kulinda simu zao za mikononi, swala ambalo wengi limewashangaza. Hatua hiyo imerahisisha mawasiliano yao na wenzao walio nchi kavu iwapo kuna hatari yoyote kule mbali. Saif Abdallah amekutana nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hiki ni kitendo cha kila siku kwa wavuvi hawa katika mji wa pwani wa Mombasa. Wanahakikisha kuwa simu zao haziingii maji kila wanapoingia baharini kuvua samaki. Mipira ya kondomu haina gharama, na kwa kuwa unaweza kuona ndani yake, inakuwa rahisi kutumia simu ikiwa ndani ya mipira hiyo.
Muo nachukua condom, napangusa mafuta kwa nguo yangu mpaka nihakikishe mafuta yametoka yote, alafu nachukua simu naweka ndani ya hiyo condom, alafu nafunga.
Huu ni msimu wa kusi, inamaanisha kwamba maji ni mengi, upepo ni mkali, mawimbi pia ni makali, na kwa wavuvi ni wakati hatari sana.
Hata hivyo, ufukara unawashinikiza wavuvi hao kuendelea na safari zao za uvuvi. Ni wakati huu ambapo simu isiyoingia maji inakuwa muhimu. Inamsaidia mvuvi kuitisha usaidizi wakati wa hatari, mbali na kuwasiliana na wateja wake waliopo nchi kavu.
Wakati mwingine watu tunaanguka, tushapoteza simu nyingi. Kulingana na mapato yetu lazima tuwe tunazalisha akili zetu kila wakati,
Matano Jafar ambaye ni mvuvi na mwogeleaji wa uokoaji amenusurika visa kadhaa vya kifo akiwa baharini.
Ajali itokea bahati mbaya usiku, tulikuwa tunatoka kwenye shughuli zetu za uvuvi kitu kama saa 5 usiku hivi. Tulipofika mlangoni hapa tukapigwa na wimbi tukiwa watu 6, lakini 4 walipotea, mimi na mwenzangu ndo tulijaribu kuogelea, lakini pia si uwezo wetu zaidi, pia ni mambo ya miujiza ya Mungu kutoka, maana maji yalikuwa makali sana.
Katika jamii ya kihafidhina kama hii, ununuzi ama hata ubebaji wa mipira ya kondomu ni mwiko. Na katika familia, mwanamume yoyote atahitajika kuelezea ni kwa nini anatembea na mipira ya kondomu.
kwa sababu wakati saa nyingine naweza sahau, nikitoka huko nimeingiza moja kwa mfuko, nikifika nyumbani ni vita. Lakini najaribu kueleza kwamba hizi zina kazi yake kule mahali unafanya kazi. Kwa hivyo hata sisi zinatusaidia kwa sababu naweka simu, najaribu mpaka saa nyingine kumuonyesha ndio aweze kuamini.
Huku harakati za kutaka kujipatia kipato kwa wavuvi hao maskini zikiendelea, wasiwasi wao sio tu kiwango cha samaki wanachovua mwisho wa siku, bali pia kuendelea kufanya uvumbuzi utakaowahakikishia usalama wao. Saif Abdallah, BBC, Mombasa.
Haya basi, mambo si hayo. Baadaye kidogo katika habari za michezo tutaona jinsi mwanariadha huyu alivyokimbia na kushinda mbio zake bila ya kiatu kimoja na kuondoka na maelfu ya madola. Karibu tena, hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Mariam Omar. Na sasa basi nampisha Zawadi Machibya katika michezo.
Asante Mariam Omar. Tuanze na ligi kuu ya England inaendelea kesho wakati majogoo wa Liverpool watakapokuwa ugenini kupambana na Leicester City katika mechi ya mapema. Mchezo huo utatangazwa moja kwa moja na BBC Ulimwengu wa Soka. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo, mabingwa watetezi watakuwa uwanjani dhidi ya Newcastle United katika mchezo wa mwisho wa Jumamosi. Jumapili huenda ndio ukawa mchezo wa mwisho kwa Jose Mourinho iwapo atapoteza dhidi ya Burnley, kwa mujibu wa wachambuzi wengi wa soka. Manchester United wamepoteza mechi mbili kati ya tatu walizocheza za ligi. BBC Ulimwengu wa Soka itakutangazia mechi ya mapema kati ya Cardiff City dhidi ya Arsenal. BBC imeanza kipindi kipya cha michezo ambacho kitazinduliwa rasmi hivi karibuni. Tayari kipindi kama hicho kinarushwa kwa lugha ya Kiingereza. Kipindi hiki kinaangazia michezo na wanamichezo wa Afrika.
Mtangazaji mwenzetu Peter Musembi ambaye tulikuwa naye hapa katika Dira ya Dunia ndio anaongoza mradi huo na tunaungana naye hivi sasa hivi kuzungumzia kuhusu kipindi hichi. Peter, karibu sana kwa kipindi. Hatukuoni, umepotea katika Dira, unatuandalia nini hasa?
Na mmetaja mwenyewe tangu mwanzoni mwa mwaka huu BBC ilianzisha kipindi cha michezo kuangazia michezo na wanamichezo kote barani Afrika kwa Kiingereza. Tayari kipindi hicho kimekuwa kinapeperushwa na hivi katika majuma machache yajayo mwanzoni mwa Oktoba kipindi cha Kiswahili kitaanza, kipindi kuhusu michezo barani Afrika, michezo na wanamichezo. Kwa hiyo ndio maana nikawa sipo katika Dira ya Dunia kwa ajili ya kushughulikia mradi huo.
Naam. Ndio Peter, tunajua ni kipindi cha michezo. Sasa hiki kina tofauti yake, ni tofauti yake ni nini hasa na vile vipindi vya Dira?
Naam, pamoja na kwamba wewe umemaliza kutangaza habari za kila siku za michezo, tofauti kidogo ndiyo ni michezo na wanamichezo, lakini kwa sababu ni nusu saa na ni kila wiki tunaingia kwa undani zaidi. Na pia kingine ni tofauti ni kwamba mtazamaji anashirikishwa. Kuna sehemu ya kipindi hicho inajulikana kama Gwiji wa Spoti. Ni shindano la kueleza au kuonyesha ufahamu wako kimichezo ukishindana na mtazamaji mwingine. Kwa hiyo tunawakaribisha mashabiki watume maombi yao kuweza kushiriki katika sehemu hiyo ya kipindi ya Gwiji wa Spoti.
Naam. Naam. Peter, hebu tuambie hiki kipindi kitakuwa kinarushwa wapi?
Kipindi hiki kitarushwa kupitia televisheni wa shirika kama ilivyo sasa hivi. Kuna washirika ambao tayari wameshatuma maombi, wanataka wachukue kipindi hicho. Siwezi kutaja wote kwa sasa hivi, lakini Afrika Mashariki wametuma maombi kwamba wanataka wapeperushe kipindi hicho cha BBC Sport Africa ambacho kinaanza mwezi Oktoba kwa lugha ya Kiswahili.
Naam, asante sana Peter Musembi kwa maelezo hayo. Bila shaka mashabiki watakisubiri kwa hamu kabisa kipindi hicho. Hebu nikupe kionjo kidogo tu kuhusu hayo tunayoyatarajia. Naam, na tumalizie na riadha. Mwanariadha wa Kenya Conseslus Kipruto ameshinda mbio za mita 3000 kuruka viunzi huku akiwa na kiatu kimoja tu mguuni hapo jana usiku. Kiatu cha Kipruto kilimtoka katika mzunguko wa kwanza kwenye michuano ya Diamond League, lakini akaweza kukimbia na kumpita Soufiane El Bakkali. Amesema kupoteza kiatu kulimpa morali zaidi ya kukimbia, ingawa alipata maumivu makali. Washindi katika michuano hii wanapewa zawadi ya dola 50,000. Na basi ni hayo tu Mariam katika habari za michezo.
Asante sana Zawadi. La hapa basi tuangalie hatimaye. Unaweza kujisikiaje ikiwa umekwenda katika hoteli na kupokewa na mhudumu wa aina ya dinosaur? Hoteli moja ya Japan, wafanyakazi wake wote katika matawi yake yote ni roboti wanaowasaidia na kuwahudumia wageni kwa kila kitu, ikiwa ni pamoja na kubadilisha channel za televisheni hadi vile vile kucheza muziki. Na pia kuna eneo kubwa la samaki wa roboti wanaoogelea. Lakini kuna wageni wengine kidogo wanasema hawafurahii haya mambo, ingawa wengi wanafurahi zaidi. Na basi ndio hayo kwa sasa. Nafikiri tunawaaga kutoka hapa. Mimi ni Mariam Omar.
Na mimi ni Zawadi Machibya, tunawatakia weekend njema. Asanteni kwa nasi.
Kwaherini.